Napenda sana na ninaomba Mungu kabisa wote tujazwe nguvu, tupate kububujika, kila mmoja kububujika. Yaani ukipungukiwa nguvu za Mungu, mambo ya shetani mengi yanakutesa. Utasikia kichwa kinauma, kiuno kinauma, tumbo linauma, miguu inauma, yaani sijui macho nayo yamekuwa na shida, yaani vitu vinakuwa vikorombezo vingi vingi vingi. Lakini ukifurika kwa Roho Mtakatifu, yani ukajaa kabisa, yani unashtukia kila kichomi kinakatika, kila yani hiyo ni roho ya uzima, roho ya uzima. Na inapokuwa imeshuka, yani inabeba vipawa, karama za aina mbalimbali. Nilikuwa nasoma yule mjumbe aliyempelekea Isaya, aliyempelekea Hezekia ujumbe, wakati Hezekia alikuwa anaumwa jipu. Sasa Roho Mtakatifu akamfunulia kwamba chukua mkate wa tini uweke pale kwenye jipu. Akachukua mkate wa tini akaweka pale, jipu likakauka. Nikasema haya mambo ya Roho Mtakatifu ya ajabu sana. Ndio maana Mungu akaona vyema kanisa liwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni furaha ya kanisa. Roho Mtakatifu ni amani ya kanisa. Yaani hata kama uko kwenye majaribu na misuguano, unapompa nafasi Roho Mtakatifu, unaona namna fulani ya uwezesho ambao si wa kawaida katika hayo mashindano yaliyowekwa mbele yako. Maisha ya kawaida bila Roho Mtakatifu yanatisha, yanahofisha sana. Lakini tukiwa na nguvu hii ya Roho Mtakatifu, yani tunapata neema inayozidi neema. Mahali pa kuogopa tunatiwa nguvu. Unakuta kuna kuja namna fulani ya uwezo wa kuwezeshwa. Yaani hata kama huoni majibu au matokeo, lakini Roho Mtakatifu naona nakupa ujasiri ambao si wa kawaida. Na jinsi unavyopewa nguvu na Mungu ndivyo unavyowezesha kuvuka ukurasa ambao ulikuwa bila Roho Mtakatifu singeweza kuvuka. Kwa hiyo tunapata neema ambayo si ya kawaida katika sura yake Roho Mtakatifu. Niseme kidogo kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Tunajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni muhimu tujazwe, kwa sababu ana nafasi ya utendaji ndani ya kila mwamini, ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mfanyakazi, ukiwa mfugaji, ukiwa mkulima. Ukijazwa Roho Mtakatifu ana nafasi katika maisha yako, namna anavyoweza kukusaidia kwenye njia unayoipitia ili upate uwezesho. Kuna namna ya baraka anazoziachilia Roho Mtakatifu juu ya mtu wa Mungu ambaye amekubali maongozi ya Roho Mtakatifu. Huwezi ugatenda kama mtu asiye na nguvu ya Mungu ikiwa Roho Mtakatifu yuko juu yako. Matendo yako yatakuwa ya tofauti, lakini kazi yako itakuwa ya tofauti na namna ya kufanikiwa na kushinda.
Inakuwa ya tofauti kwa sababu ya Roho Mtakatifu yuko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii ni nguvu ya ziada au macho ya ziada ambayo Mungu anayaachia juu ya watu wake. Matendo ya Mitume, fungua sura ya 6. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3.
Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Amen. Baba, tunakushukuru tena. Karibu katikati yetu jioni ya leo. Baba, nitie nguvu niseme na watoto wako. Katika jina lako Yesu, nasimama kinyume na kila namna iliyo kinyume na mpango wa Mungu, ikavunjike na kukosa utendaji. Mungu wetu, tuhudumie katika jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Tunasema kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutenda kazi kupitia watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutenda kazi kupitia watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo sababu mtu baada ya kuamini ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, ili kazi za Roho Mtakatifu zitendeke kupitia maisha yako, maisha yako ya kiroho au maisha yako matakatifu. Biblia inazungumza katika kanisa letu la kwanza la mitume, walipokuwa wakiongezeka wanafunzi, Biblia inasema kulitokea namna ya manunguniko. Haya manunguniko yalitokea kwa Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, lakini kwa sababu ya wajane waliokuwa wamesahauliwa katika huduma za kila siku, ndipo jamii ya wale mitume, maana yake tenashara 12, Biblia inasema wakakusanyika, wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Kwa hiyo kukawa na hekima ya kimungu katikati yao ambayo waliona sasa umuhimu katika wale wanafunzi wachague watu 7 ambao Walishuhudiwa jambo la kwanza kuwa wema, jambo la pili kuwa wamejawa na Roho Mtakatifu, jambo la tatu na hekima. Bwana sifiwe sana. Biblia inasema waweze kuwaweka juu ya jambo hili la kuhudumia hawa wajane. Ni jambo ambalo lilihitajika watu waaminifu, watu wasiopindisha maneno, watu wasiobadilisha mambo, kwa sababu mtu aliyejaa Roho Mtakatifu utendaji wake ananyosha, hapindishi. Naona. Kwa hiyo wakahitajika watu walio wema, lakini watu waliojaa Roho Mtakatifu na watu ambao wana hekima, hekima ya kimungu. Kwa lugha nyingine, ufahamu wa kimungu, ili wawaweke juu ya utumishi huo. Hivi vitu ndio vitu muhimu katika nyumba ya Mungu. Katika nyumba ya Mungu tuna utumishi wa aina mbalimbali. Tuna idara ya uimbaji, lakini tuna idara ya kina mama, lakini tuna idara ya kina baba, lakini tuna idara ya tebe, tuna idara ya watoto, na tuna huduma hii ya maafa, lakini tuna huduma ya masaidiano hayo ndani ya kanisa letu. Yesu asifiwe. Hawa viongozi wanatakiwa wawe wema, kwa lugha nyingine watu wenye huruma, lakini huruma yao ibebwe na neno la Mungu chini ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye hekima ya kimungu. Roho Mtakatifu ndiye ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo watu hawa wanaoongoza wengine wanatakiwa wajae Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu awasaidie katika wajibu, namna ya kutekeleza mambo muhimu yaliyoko mbele ya utumishi walio nao. Hii ndiyo sababu makanisa yetu, ili mtu aweze kuingia kwenye ofisi ya utumishi, lazima awe amethibitishwa na mchungaji ya kwamba huyu anashuhudiwa mema, huyu amejaa Roho Mtakatifu, huyu mwingine anachanganya, haogopi kuyachanganya mambo, haogopi kubadilisha vitu, haogopi hata wakati mwingine kusema uongo. Kwa nini? Kwa sababu Roho huyu ndiye anayesema kweli. Maana Biblia inasema atakapokuja huyu atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anathibitisha kweli. Sema amen. Mwangalie jirani yako, muulize, unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo hii ndiyo nguvu inayosababisha hofu ndani ya maisha ya mtu wa Mungu, au kwa lugha nyingine utisho wa kimungu. Ile nguvu inayomfanya mtu amche Mungu ni mamlaka hii ya Roho Mtakatifu. Inapohusika ndani ya mwamini, mwamini anaitwa mcha Mungu.
Ni kwa sababu ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu inayomfanya huyu mtu awe mcha Mungu. Sema amina. Sema amina nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu wakati wa manunguniko yametokea, ikalazimika watafute mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, lakini ameshuhudiwa matendo mema, kwa sababu mtu anaweza kanena kwa lugha, lakini ukimwangalia katika njia zake hana matendo mema. Hiyo tunaweza tukasema sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaambatana na wajibu mwema, yani maisha ya uadilifu. Huwezi ukanena kwa kujaa Roho Mtakatifu halafu kavaa nguo za uchiuchi, halafu ukasema mimi nampenda Yesu huku navaa nguo za uchiuchi. Hamna, hamna. Roho Mtakatifu anamtengeneza mtu awe mwadilifu mbele za watu na katika mipango aliyonayo na yale anayoyasimamia. Sema amen. Yesu asifiwe. Sijui kama mtu wa Mungu unagundua kitu, maana tunazisema kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu. Ule mstari wa 5 unasema hivi: neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni watu walioshuhudiwa kuwa ni wema. Walipowatazama wakaona wana neno la imani maishani mwao. Si watu wanaoogopa, si watu wenye hofu, ni watu wenye ujasiri, ni watu wanaomwamini Mungu, ni watu wasioogopa, ni watu wanaojua Mungu yuko pamoja nao. Hivyo ndiyo vielelezo vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Biblia inasema hao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu na nguvu ya imani ilikuwa ndani yao. Sasa vitu hivi ni vya muhimu kwa mwamini, ni vya muhimu kwa mwamini, ukiwa ni baba, ukiwa ni mama, ukiwa ni kijana, ukiwa ni mzee, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mfanyakazi, bado Mungu anakuhitaji uwe na nguvu ya imani. Maana mtu aliye na nguvu ya imani ni mtu asiyepindisha mwelekeo wake, ni mtu asiyepindisha msimamo wake, ni mtu anayejulikana kwa mwenendo, asiyebadilika badilika. Huyu mtu ana nguvu ya imani, maana